Katika riwayat, ukijaribu kurudi kwenye riwaya, watu ambao swala ima wanazitoa katika wakati wake au hawajali. Anaweza akaswali leo, kesho asiswali. Anaweza akaswali saa 6:30, mara saa 7, hana kujali. Naomba nitaje riwaya kwa haraka haraka. Riwaya moja inasema mtu anayepuuza swala, biikhtisar, yarfa'u Allahu albaraka min umri wa min rizqi. Allahu akbar. Kimuona mtu hana habari na swala, hajali, ataswali leo, anakuambia nguo yako, nguo yangu siko vizuri. Maneno haya mengi, nguo yangu haiko vizuri. Mara leo ataswali saa 6:30, kesho ataswali saa 9, kesho kutwa, yani hivyo. Katika mambo ambayo yanamkumba mtu huyo, riwaya zinasema yarfa'u Allahu albaraka min umri, mtu huyo umri wake Mungu anaondoa baraka. Unakuwa ni mtu mzima, lakini mwisho, afwan kusema neno hili, unakuwa mtu mzima ovyo. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu mzima kweli, lakini umri wako Mungu ameuondoa baraka. Mtu mzima ni mahala pa hekima, na ndiyo maana Waswahili wakasema ya kwamba mtu mzima kinywa chake kinanuka, lakini maneno yake ni mazuri ya kupendeza na yenye busara. Kwa hiyo ni mtu mzima, ana umri mkubwa, lakini ni mtu anayezomewa na watu. Kwa nini? Kwa sababu rafaa Allahu albaraka min umri, Mungu amemuondoa baraka kwenye umri wake. Ni mtu mzima, badala ya watu kupata hekima na muongozo kutoka kwake, yeye kazi yake ni kuchekesha watu. Ni Mungu ameondoa baraka. Lakini sio umri wako tu, la, na riziki yako haina baraka. Kwa nini? Kwa sababu inafika 6:30, inafika saa 7 wakati wa swala, bado uko ofisini unajaza, bado unakamilisha kazi. Na kule Mungu anasemaje? Mungu ametoa amri uitwe hayya ala sala, njooni kwenye swala. Hayya ala alfalah, njooni kwenye njia ya uongofu. Hayya ala khairi amal. We unasema la, bado ngoja nitie saini hapa. Jambo jingine muhimu la tumalizie, na ni mengi kwa kweli, nimerekodi mambo yasiyopungua hapa 15. Katika mambo hayo, mtu huyu yadhiqu alaihi qabruh, kaburi lake, kaburi haliwezi kumwacha. Lazima kaburi litakuwa finyo, lazima kaburi liminye, lazima kaburi limtie adabu. Kwa nini? Kwa sababu alladhina hum an salatihim sahun, kutokujali muda wa swala na wakati wa swala. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi sote ni katika wale ambao wanatekeleza ibada ya swala ndani ya wakati. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusiwe ni katika wale ambao tunatekeleza swala sio ndani ya la, tunatekeleza ibada ya swala tano mwanzo wa wakati. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za Mtume Muhammad ambaye tumemtaja hapa, kwa baraka za Ahlul Bait alayhimus salam, Mungu atupe nguvu na taufik, tuwe sisi na watoto wetu na wajukuu zetu ni katika watu wanaosimamisha swala. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, swalatu subhi ni moja ya swala zenye changamoto mno, ni moja ya swala nzito mno, si nyepesi. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu na taufik kuweza kuitekeleza swala ya asubuhi mwanzo wa wakati kama tunavyotekeleza swala nyingine za kawaida.